Yangu aisee.
Eh,
Mazee, job ya leo imekuwa ngumu. Nasikia nimechoka.
enyewe baba.
But nikiangalia masaa, si time ya kwenda tu home imekaribia.
Masaa za kuondoka.
Otherwise umekuaje?
Ai, mimi nimekuwa poa.
Mazee jo.
By the way nikwambie.
Wacha.
Bwana, nimepatana na mwanadada fulani. Alikuwa kwa shida fulani ya kutaka kujiua bana. Karibu ajinyonge. Jo.
Wapi huko?
He, sipatana naye huko mtaani tu. Mimi nilikuwa naenda shughuli zangu. Bwana, na nikamsave.
Ai.
Nikatoka tu nikaenda na yeye. Sasa hivi naishi na yeye kwangu bwana.
Ni yule mzee wala.
Bwana.
Sina kuanga na maharaka, mnaishi na yeye?
Sasa hivi naishi na yeye.
Okay.
Eh.
Mazee jo, hongera kakangu. Unajua na what you do, mimi nakujua vizuri wewe ni rafiki yangu.
Eh. Mhm. Eh.
Sasa this is for real. Huyu mweke kwa nyumba and you forget about the rest.
Eh.
Please stick na yeye.
Bana.
Hivi.
Eh. Nakwambia sasa hivi kila siku ni toa toa. Mpaka ni make sure nimepata mtoi.
Wacha.
Lazima mtoi apatikane.
Mazee, ukae kama mimi, unajua mimi niko na wangapi?
Eh.
Wawili, si unajua?
Bana.
Anyway, by the way, tumekuwa mabeshte sana man.
Unajua tumekuwa tu pamoja bwana. Tumefanya maaso side kila kitu tu ni ku eh.
Mazee, kwanza siku hizi hustle imekuwa ngumu. But unajua ni aje?
Mhm.
Juu unaona idhaa imesonga, wacha tufike mtaani.
Mhm.
Alafu juu wewe ni beshte yangu, sinda kuvutia tu arrange, nikam hivyo mtaani.
Mhm. By the way, unajua Trevor umekuwa rafiki yangu wa kitambo sana. Na tumekaa bana muda mrefu bana, hata hujajua kwangu bana.
Naelewa? Tumetoka far, tumetoka far.
Nataka ukam kwangu by the way siku moja.
Mazee, na by the way ni poa, ndio ni kama nione huyo mkikalia mwili wako.
By the way, si ndio?
Najua amesimama.
Aya ni moto bana.
Sawa.
Saja amenijuzi tu bana.
Bana we, mazee jo, hongera bro.
Ah. Noma sana lakini.
Na si tuishie hivi mtaani.
Ni sawa bana.
Sawa.
Ama si tunachomoka?
Nachomoka yote tumaliza kesho.
Juu by the way.
By the way, fiti.
At least tupate
Alafu tuende tuone game.
by the way.
Unajua, game kali.
Slowly, pole pole tu. Jikaze, jikaze tu. Twende, twende. Pole, twende. Keti, keti. Haya. Natasha, kaeni hapo. Acha nione daktari.
Yes, madam.
Daktari, habari?
Nzuri.
Akini, tafadhali nisaidie. Nimekuja na mtoto sahi sahi tu. Anaumia, anaumia. Kuja tumuone.
Nikusaidie namna gani?
Amegongwa na pikipiki tu sahi sahi, alafu mtu akaenda.
Kidogo tuone. Ameumia mguu na mkono.
Ndio huyu. Aki daktari, fanya tu chenye unaweza umsaidie.
Nitakusaidia madam. Tulia hapa kijana. Hapa na hapa kwa mguu. Hebu pumua ndani. Tena. Relax, eh? Sawa sawa. Madam, mtoto wako ameumia kwa mguu sana. Tutahitaji tufanye x-ray na hiyo x-ray italipwa 2000. Uende hapo kwa reception ulipe, ndio ukuje tuendelee na matibabu ya mtoto.
Si nilikuwa nakwambia baba, karibu sana.
Asante, asante.
Huku ndio nyumbani.
Nimeshukuru sana. Huko ndio nyumbani?
Huku ndio nyumbani.
Okay.
Nilikwambia unaweza kaa hapa chini.
Sawa, asante, asante, nashukuru.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Bwana.
Huku ndio kwangu.
Lakini nikuulize Masawe.
Niambie nisikie.
Unajua siku mingi unaniambia tutakuja nyumbani, tutakuja nyumbani baada ya kazi.
Enyewe unajua ni
Lakini nikiangalia hapa,
ehe.
enyewe hapa Mungu amekuonekania mpaka wakati mwingine nashindwa hizi kazi zetu za patapotea, huu dasi wote unautoa wapi lakini?
Ni ile kujikaza baba nakwambia.
Nakwambia hapo umejikaza kama mwanaume,
Si you know bana, two hands are better than one. Unajua ni maisha.
By the way, naona bidii yako inakuanga sawa. Because nikiona venye unajituma pale kazini, siwezi sema hii mali ni ya ufisadi.
Enyewe. Ni ile kujikaza tu, unajua hii maisha kama umejitoa kama mwanaume, my friend nakwambia utasonga mbali sana.
Lazima upambane.
Yeah.
Lakini nayo nikiangalia kupata jiko kwako kumekusaidia sana.
Ehe. Ni ile enyewe. By the way, ni ile kuja.
Maanake nakumbuka kabla hujapata bibi.
Kulikuwa na shida. Unakumbuka tukitoka kazi? Mara tuende tu watch game, mara tufanye nini. Lakini siku hizi unatoka tu unakuja direct home.
Si ndio nakwambia baba.
Mhm.
Ah, Mungu amenionekania.
Hivyo ni vizuri.
That's why I've told you bana, two heads are better than one. Yeah, okay. My love.
Yes.
Ha, njoo msalimia rafiki yangu wa kitambo.
Okay, sawa nakuja.
Sawa, na kinywaji usisahau lakini.
Sawa.
Aya, okay.
Tuweze kumaliza hiyo kazi. Nafikiri wakati mdosi anakuja, tutakuwa tushamaliza kila kitu.
Yeah. Tutakuwa tushamaliza. Unajua hiyo ni kitu ya kuraukiwa tu alafu tunafanya mimi na nitafanya tu shughuli.
Ah, sawa. Umesema wapi? Hospitali gani? Mmeenda na Natasha? Sawa, naja saa hizi. Okay, right away. Nakuja saa hizi niangalie. Sawa. Okay.
Yeah.
Tafadhali naomba niondoke. Kuna jambo la dharura limetokea sasa hivi. Una hiyo simu nimepokea?
Ehe.
Mtoto wangu ameumia.
Kai, pole pole pole.
Amegongwa na pikipiki akicheza huko kwa barabara.
Aha.
So nataka nikimbie sasa hivi nifike hospitali, niende niwashughulikie. So naomba niondoke.
Oh, sasa.
Tafadhali. Wacha nikimbie, wacha niende.
Nimeshukuru baba. Ah, nimeshukuru sana.
Sawa sawa, tuongea.
Okay, thank you, thank you. Ah, tuonana?
Haya, haya. Sawa sawa.
Ah, siku nini imefanyika tena? Juice imemwagika au nini?
Nikiza.
Kuna shida lakini. Ah, pole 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 mpenzi wangu, usijali, usijali, haina shida. Uko sawa sasa?
Niko sawa. Na naweza enda nimtengeneze chai mkunywe?
Ah, hapana, hamna haja. Rafiki yangu ashaenda, amepata jambo la dharura, sasa yeye amekimbia ameondoka. Hamna haja sasa kutengeneza chai ingine.
Oh, sawa.
Eh, lakini kwa sawa mke wangu.
Niko sawa.
Ah, sawa, haina shida basi. Tulia tu, ukitulia tulia kidogo mambo itakuwa sawa. Hey, yenyewe maisha sio mbaya. Mambo iko tu sawa. Ni ile tu kujikaza tu. Ama unasikia tunaweza enda hosi lakini.
Ah, niko sawa. Ni kizunguzungu tu kidogo imenishika, nitakuwa sawa.
Oh, utakuwa sawa. Ah, nitashukuru hiyo. Ah, sawa. Lakini naweza kutafutia nione kama naweza pata dawa huko, kama kuna kadawa unaweza kunywa kidogo, at least ikuwe sawa.
Fanye.
Mtoto wako tutamshughulikia, lakini ongea na mzazi wake, mwambie anahitajika hiyo malipo, aharakishe ndio tuweze kuendelea. Lakini tutamshughulikia kwanza, lakini muongeleshe, mwambie anahitaji akuje aclear hiyo balance ndio tuendelee na kuhudumia mtoto.
Mimi ni anti yake, lakini baba yake nimeshaongea na yeye. Sasa tu niko na pesa kidogo. Acha hiyo yenye niko nayo ianze matibabu haraka haraka, tumsaidie, umsaidie tafadhali.
Enda ulipe kwanza, ukuje in the meantime nikiendelea kumshughulikia.
Sawa sawa, asante.
Sawa.
Natasha, ni nini imehappen?
Auntie Baha, shida ni nini?
Aki shida ni Kibinis. Kibinis alikuwa anacheza alafu by mistake mtu akamgonga na pikipiki na hivyo ndo ameumia.
Hapana. Sasa ameduaje?
Huyo mtu ametoroka kabisa na tumemtafuta lakini wapi? Kibinis ameumia sana, ameumia sana.
Ameumia sana. Ako wapi?
Nimemwacha huko kwa daktari.
Wacha nimuone, wacha nimuone, wacha nimuone, wacha nimuone.
Daktari anaweza kusaidia. Sawa, sawa.
Habari yako?
Zuri daktari.
Yes.
Mimi ni baba ya huyo mtoto.
Okay.
Nimesikia ameumia. Naweza muona tafadhali?
Kidogo tunaendelea kumshughulikia, lakini unaweza muona mtoto wako, tumempea first aid, tunaendelea kumshughulikia. Naomba tu unipee nafasi kwanza nimshughulikie, ndio nitakuruhusu kuja umuone.
Tafadhali daktari.
Lakini ameumia sana, tutahitaji kufanya x-ray, lakini ndio tumesema upigiwe simu uambiwe ulete pesa ndio mlipe hapo, tuendelee na kumshughulikia.
Ameumia sana. Aki, I hope kijana wangu hajaumia sana.
Lakini tunaendelea kumshughulikia, hana shida, tumestabilize, tunamweka sindano maumivu iishe na tumfunge bandage mahali ameumia, alafu tufanye hivi.
Tafadhali daktari, please, please do your best Aki, please.
Ni sawa. Kuwa kama tunashughulikia mtoto wako
I just hope kijana atakuwa sawa Aki, I just hope.
atakuwa sawa, Bisho atakuwa sawa.
Natasha, Auntie Baha, Aki thanks sana kwa kuleta mtoto hospitali.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Ni sawa tu, ni sawa.
Natasha, uko sawa?
Kibini atakuwa sawa.
Atapona, Kibini atapona. Sawa? Atapona, daktari anamshughulikia, okay? Atakuwa sawa, alafu mtaenda mkacheze na yeye, sawa? Usilie, changamka. Atakuwa sawa.
Cha muhimu sana ni tumuombee. Huyo mtoto atakuwa tu sawa.
Atakuwa sawa.
Ndio.
Sawa. So wacha niende hivyo nikatafute pesa zingine ndio nilete itoshe ya matibabu.
Yeah.
Tafadhali nyinyi mkaeni tu hapa.
Sawa, si tutakaa tu hapa tungoje anything daktari atatuambia, tutakuambia.
Sawa, nakuja.
Haya.
Sitakawia, naenda tu nikirudi.
Sawa, ni sawa. Enda tu ukatafute pesa.
Sawa, sawa. Sawa. Dadi anakam. Sawa, sawa.
Don't worry. Itakuwa poa.
Haki bora ungekuwa mamangu mzazi.
Aki hapana Natasha. Kila jambo linalotendeka kuna sababu yake. Na mimi nitakuwa nanyi wakati wowote mtanihitaji, sawa?
Kwa nini anti umefura tumbo sana ama unaumwa?
Hapana, hapa ndani kuna mtoto wa kucheza naye. Muda si mrefu tutacheza naye.
Asante Anti Baha.
Karibu. Mimi nawapenda sana sana.
Pale kwa barabara. Boss, habari yako? Bwana, niko na shida. Nilikuwa naomba kama utaweza ubaki na hii simu alafu nipatie pesa kidogo nikimbie hospitali. Mtoto wangu amegongwa na pikipiki na sina hela. Nataka niende nikamtoe. Utaweza?
Unataka pesa ngapi?
Nilikuwa nataka kama 6,000.
Sita iwezi pata saa hizi.
Nitapata ngapi?
Kama thao 2 hivi.
Kama 2,000.
Eh.
Sawa. Wacha tufanye hivi. Wacha nitoe tu line nikuachie simu. Wacha nitoe tu line nikuachie simu, alafu mazee utakuwa umenisaidia sana. Utakuwa umenisaidia sana. Please.
Na simu iko sawa?
Simu iko sawa, simu iko sawa, hata unaweza angalia. Si wewe ni fundi, unaweza angalia.
Kila kitu ina charge.
Kila kitu iko sawa mpaka charger, kila kitu iko sawa. Hata nizime.
Na hope ni yako.
Ni yangu, si ya kuiba. Mimi si mwizi. Tafadhali.
Unajua hata mwizi asemangi ni mwizi.
No, ni vile ni kubaya, ni kubaya please bro. Mazee, naitaka hiyo pesa haraka sana.
Alafu hiyo pesa unarudisha after 3 days.
After 3 days.
Na interest ya 300.
300?
Eh.
Okay, sawa, sawa. Sawa, sawa, ndakuja.
Na unajua shop yetu hatupeani risiti.
Hakunanga receipt?
Hatunanga risiti.
Sawa tu, cha muhimu ni pesa. Nipe tu nikimbie, niende nishughulikie.
Uko confirm kama iko sawa?
Haiko sawa, acha nikimbie. Nashukuru sana, acha niende.
Sawa. Sawa karibu.
Sawa, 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 sawa. Mwalimu, habari?
Yes.
Kuna shida.
Shida gani tena?
Sasa napigiwa simu sasa hivi. Naambiwa kijana wangu amegongwa na pikipiki pale wakicheza huko barabarani na sina hela.
Oh my God. Wa Kibini, sio mtoto wako amekosa a lot of problems in your life. Sasa nini imehappen?
Sana sana.
Amegongwa atakufanya nini?
Walikuwa wanacheza pale kwa barabara, mara pikipiki ikipita ikamgonga. Sasa ako hospitali tayari na wanahitaji hela na sina.
Oh my God. Now how may I help you?
Mimi naomba unipe either hela ama unipe kazi nifanye ndio nipate pesa nikimbie hospitali. Tafadhali.
Sasa hapa nitakupea kazi gani tena, Trevor? Ile kazi ilikuwa si ulifanya?
Naomba kazi yote tu, mwalimu, kazi yote.
Okay.
Fanya hima. Huyu kijana wangu ni kibinis kibinis kibinis.
Natasha, ki babako amekawia.
Try kumcall.
Shiki. Shida ni nini?
Kuna mama amejenga majimbuni na hapa, ipo siku atarudi tena nazo wanditere, ndipo tuhamie Runda hatimaye atarudi, atawaletea zawadi, siwezi sema sijui tatizo, kufutwa kazi ndo chanzo, maisha uvumilivu, kufuata pesa ya munda. E Mola nipe nguvu, hatimaye atarudi, hatimaye atarudi, hatimaye atarudi. Kila siku tumbukiza, kutwa ngumu na kahawa, majirani saidia, mwisho wake masemango, hatimaye atarudi, hatimaye atarudi. Ila mwambieni wote aloninyima mimi, ndiposa mpe yeye, kupata ni foreni. Nitaishi kusumbiri, hata kama itachelewa, hatimaye atarudi, hatimaye